Lesson discussion leo ikiwa ni Sabato ya tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka wa 2020, na tukiwa katika lesson ya 12 katika kota ya pili ya mwaka huu, ambapo tumekuwa tukiangalia jinsi ya kuyachunguza maandiko na jinsi ya kuyasoma na kuyaelewa maandiko. Asubuhi ya leo, kama vile unavyoona hapa mbele kuna walimu watatu na mimi nikiwa mmoja wao. Kuna walimu wenzangu wawili na nilikuahidia kwamba nitaendelea kuwatafuta wageni walimu wote mahali walienda baada ya kipindi cha corona kuanza, na leo nimemleta mwalimu mwingine ambaye ningependa awasalimie na wapatie majina. Karibu sana ndugu yangu.
Happy Sabbath Church. Kwa majina ni Charles Ngwaro, nawakaribisha katika Sabato ya leo tupate kushirikiana na tupate kuchanganua na kuangalia neno la Kristo linatuambia nini.
Asante, asante sana. Karibu dada yangu ambayo tumekuwa nawe last Sabbath.
Asante. Happy Sabbath mtazamaji. Basi nami ni Naomi Waema nakukaribisha tena tuweze kujadiliana lesoni ya leo. Asante.
Asante. Na mimi nazungumza nanyi, naitwa Paul Loki na ni mmoja wa washiriki wa kanisa hili na walimu wa lesson, na nimekuwa nanyi kwa kipindi kirefu niki coordinate lesson discussion. Nakaribisha ili tuweze kuanza kwa pamoja na ili tuweze kupata kibali machoni pa Mungu. Ningemkaribisha dada yetu aweze kutufungulia kwa ombi. Karibu sana.
Na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi nzuri umeweza kutujalia ili kwamba tuweze kuweko mahali hapa kwa ajili ya kujadiliana lesoni ya leo. Asante ni kwa ajili ya sabato ya leo, asante ni kwa ajili ya zawadi za uhai ambazo umetujalia sote. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako katika kipindi hichi. Mungu, tunaomba tukikaribisha Roho yako Mtakatifu akawe mwalimu hata tunapokuwa tukiangalia maandiko yako matakatifu na jinsi ya kuyatafsiri. Hebu Roho yako Mtakatifu akaweze kutuongoza. Asante, msaidie mpenzi mtazamaji hata anapofuata kutoka nyumbani, na kwa jina la Yesu tunaomba. Amina.
Asante sana, na ningependa kuanza kwa kuwarudisha nyuma katika lesson ambayo tulikuwa nayo last Sabbath, na ambapo tulikuwa tunaangalia unabii wa Biblia na jinsi Biblia inavyozungumza katika unabii, na tukaona ya kwamba one of the sure ways of understanding the Bible and believing the Bible is reading and understanding prophecy, kuweza kusoma na kuelewa unabii, kwa sababu Biblia Mungu anasema ya kwamba anaweza kutabiri mwanzo na mwisho wa mambo yote, na ametabiri mambo hayo, na tuliingia katika Biblia tukaona unabii jinsi Mungu alivyozungumza na siku za zamani, siku za kale, takribani miaka 3000 imepita, akazungumza na Danieli, akazungumza na nabii wengi, manabii wengi katika Biblia, na tukaweza kuona ya kwamba unabii unatupatia thibitisho ya kwamba Mungu alimwambia Danieli ya kwamba dunia hii itatawaliwa na falme hizi. Akaanza na Babeli, akakuja Medo Persia, akakuja Wagiriki, akakuja Roma, baadaye akaleta Roma imegawanyika, baadaye akaleta Roma ya kanisa, na akasema ya kwamba huyu atapigwa jeraha la mauti na baadaye ataweza kurudi tena na kuendelea kuitawala dunia kwa kipindi kifupi, ndipo ule mwisho utakapokuja. Na mambo hayo yote tukarudi katika historia na tukaona ya kwamba yalitimia. Hivyo tukaendelea kupata uhakika katika maandiko na katika unabii ya kwamba kwa kweli Biblia ni ya kweli na inaweza na imetabiri mambo na yakaweza kutimia. Leo tunataka kuingia katika suala ambalo wakati mwingi linatatiza watu wengi. Kuna sehemu ya maandiko ambayo inakuwa ngumu kuielewa. Kuna passages katika Biblia unakutana nazo na unapata ni ngumu sana kuzielewa. Kwa hivyo katika lesson ya 12 tunaambiwa kwamba tuweze kuangalia how to deal with the difficult passages in the scriptures. Hakika hata Biblia yenyewe Inakiri ya kwamba kuna passages ambazo zinakuwa ni ngumu kuweza kuelewa. Kwa mfano, Petro katika waraka wa pili wa Petro sura ya 3, waraka wa pili wa Petro, ningependa kusoma hiyo sura ya 3 mstari wake ni ule wa kuanzia wa 16, ambapo anasema hivi Petro katika 2 Peter chapter 3 verse 16. As also in all his epistles, anazungumzia kuhusu maandiko yaliyoandikwa na Paulo. Anasema also in all his epistles, katika maandiko ya Paulo, speaking in them of these things, anapozungumzia mambo haya ya ukombozi, sheria, amri, neema ya Kristo, in which are some things hard to understand, which they that are unlearned and unstable wrest, and they do also the other scriptures unto their own destruction. Anasema ya kwamba Paulo katika nyaraka zake alizoandikia makanisa, kuna passages zingine ambazo ni ngumu kuelewa. Na wale watu ambao ni wavivu hawataki kusoma, wanaanza kubishana na maandiko haya, wanaanza kupigana nayo ama wanayatumia katika njia ya kupotoka. Walimu wangu, jambo la kufurahisha ni kwamba anamalizia kusema ya kwamba hii haya yote wanayatenda kwa upotevu wao wenyewe. Yaani ni kwamba scriptures, some parts of scriptures zinaweza kuwa ngumu ya kwamba usipoziangalia kwa makini na kwa honestly na kwa unyenyekevu kama vile tutakavyoenda kuangalia katika Biblia, you will ruin yourself. Utajipeleka katika destruction kwa sababu neno hili ni nzito. Mwalimu fulani akaniambia kwamba ni bahari. Ukicheza katika bahari na mawimbi ya bahari utazama na tutakusahau, hatutakuona tena. Utatoka kanisani, utaacha kumwamini Mungu, utaona ya kwamba Biblia inapingana yenyewe, utaacha kumwamini Mungu, utaenda hata utasema ya kwamba wewe hujui kama kuna Mungu na utakuwa atheist. Mambo kama hayo ndio tunajadili siku ya leo. Je, unapokuwa ukisoma Biblia na unakutana na passage ambayo ni ngumu kuelewa, how do you deal with that? Na ili niweze kuwakaribisha walimu waweze kutuelekeza katika jambo hilo, kuna jambo fulani ambalo ningependa kusema na ningependa kusoma tu andiko moja katika kitabu ya Yohana. Yesu mwenyewe anatoa suluhu ya mambo haya katika Yohana 16 kabla ya kuondoka kwake. Yohana ni 16 na mstari wake tusome wa 13. Tusome mstari wa 13. Anasema Yesu sasa, howbeit when he is come, the Spirit of truth, he will guide you in all truth, for he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that you shall speak, and he will show you things to come. Ya kwamba Paulo anapozungumza na mitume ya kwamba anawaambia kwamba ninaona ya kwamba mambo haya ninayowaambia na mambo mengine kuhusu ufalme wa mbinguni na maandiko matakatifu ni magumu kwenu, lakini atakapokuja huyo Roho Mtakatifu wa kweli atawafunulia mambo yote, atawawezesha hata kuyaelewa yaliyo magumu. Kwa hivyo ile kama tungekuwa tunazungumzia hesabu, the LCM ya scriptures ni kutegemea Roho Mtakatifu katika maombi. The LCM, ili uweze kuyaelewa maandiko, ukipatana na changamoto yote katika maombi, kumbuka mambo haya, kumbuka Biblia hii imeandikwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Na ili kuielewa, utaielewa kimwili. Utasoma kama unasoma kitabu cha Shakespeare, za William Shakespeare ama vitabu za Ngugi wa Thiong'o. La hasha, usiposoma katika mwongozo wa Roho Mtakatifu, katika unyenyekevu na katika maombi, hautaweza kuielewa Biblia na utaweza kupotea mwenyewe. Mwalimu, hebu tusonge mbele utuambie ni kwa jinsi gani, hebu tupe mbinu za kuweza kuyaelewa maandiko magumu katika Biblia.
Naam. Asante. Basi kwenye Sunday part ni kwamba tuko na subtopic ambayo inasema possible reasons for apparent contradictions. Possible reasons for apparent contradictions. Yaani kuna visababu ambavyo tunaweza kuvipata labda, manake unapokuwa ukisoma Biblia huenda ukapata mafungu mengine ambayo si rahisi tu kuyaelewa. Basi ni vipi au mafungu yanakuwepo au na ni kweli kuna vile yanakingana au labda are they contradicting? Are there passages in the Bible which seem to be contradicting wakati unaposoma? Basi kama yapo, ni kwa nini yapo? Manake kama tulivyoweza kujua ni kwamba Biblia iliandikwa na watumishi wa Mungu ambao walikuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Basi itakuwaje huyu Roho Mtakatifu ati akaongoza hao kuandika na ikawa kuna mafungu mengine ambayo kikwetu tunaona yanakingana au yanachanganya? Tuelewe Biblia kama ilivyo ndio neno la Mungu na liliweza kuandikwa na binadamu. Basi tukielewa hivyo itakuwa vizuri ama itakuwa rahisi kwetu na kwako wewe mtazamaji kuelewa ni kwa nini yapo mafungu kama hayo. Basi ni kwamba ikiwa Biblia iliandikwa na binadamu kwa mwongozo ama kwa kupitia the inspiration of the Holy Spirit, si ajabu kuona mafungu kama hayo. In any area of learning unaweza ukapatana na some difficulties, vitu ambavyo itakuwa vigumu kuelewa. Tuseme kama shuleni, umeweza kwenda shuleni umesoma, mengine katika syllabus yatakuchanganya na si jambo geni, manake wale ambao labda umepitia shuleni, umeenda shuleni, umeweza kuna ile subject labda si kwamba subject yenyewe huwa unaielewa, lakini kuna maybe a certain topic ama chapter in that subject hata ilifikia ikawa unaichukia, kisa na maana ni kuwa ulikuwa uelewi, ilikuwa inakucontradict ama ilikuwa inakuchanganya. Sasa mambo kama yale, elewa kuwa utayapata hata kwenye Biblia. Manake binadamu ambaye kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu aliweza kuiandika Biblia. Biblia iliweza kuandikwa na watu, na hao watu wangetumia tuseme ile tunaita everyday language of that particular time. So kulingana na vile sisi tunaisoma sasa, and let me say this, japo kuna those contradictions, it doesn't mean that ati Biblia sio holy ama the scripture is not holy ama it is not the word of God. It is the word of God, only that such contradictions will be there given that it was written by human beings. What does it mean to be human? You know, it means to be fallible, right? Yes, you can, yeah, we can make mistakes, some errors here and there, but that does not mean that the word of God is not maybe correct. It is very accurate, it is very, it is the word of God. So such contradictions will be there, but we are taught, tutasoma tu mstari mmoja kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo, mlango wa pili, na naomba mwalimu Paulo tusomee mstari wa 15, 2 Timothy 2.
Ambao Paulo anasema, "Study to show yourself approved unto God, a workman that needs not be ashamed, rightly dividing the word of truth."
Thank you. Rightly dividing the word of truth. So that's what we need to understand, because after all, one passage will contradict you, but maybe the rest of the scripture is very clear to you. You can understand, and that does not mean that there's anything wrong with the word of God. Thank you.
Asante mwalimu kwa hiyo sehemu ambayo umeweza kutueleza, na nikiongeza niseme ya kwamba ametuambia kwamba there might appear to be apparent contradictions. That is English language. Apparent that is not real. Ni kama nikiangalia reflection, eh?
Ukiangalia reflection yako kwa kioo, that is not you. Hiyo ni reflection yako kwa kioo. So when we talk of apparent contradictions, does not mean there are contradictions. It means in the reading and in the study of the scriptures, you might see like there are conflicting passages by different writers. What informs these contradictions? Ndio ametueleza akatuambia kwamba it is human language. Mimi sahizi nimeshika Biblia ya Kiingereza, King James Version. Wewe pale nyumbani unaweza kuwa uko na ile Revised Standard Version, ile ya watoto wa shule. Unaweza kuwa uko na NIV, unaweza kuwa uko na New King James Version. Zote hazitumii lugha moja. Original scriptures, tulipokuwa tunaanza hii lesson discussion, tuliona ya kwamba originally Biblia iliandikwa katika lugha tatu: Kiebrania, Kiaramaic na Kigiriki. Kiebrania ni Old Testament, Kiaramaic ni some part of the book of Daniel imeandikwa na lugha ya Kiaramaic, ile lugha ya Ethiopia. New Testament imeandikwa na nini? Na Kigiriki. Unaona sasa? Kwa hivyo, because language, when there is translation, hata in the study of literature in school, when you are translating a poem from English to Kiswahili, you will lose the meaning of the poem. Some aspects will be lost. Kwa hivyo unapotafsiri Biblia inapokuwa inatafsiriwa katika lugha tofauti tofauti, ndipo ile lugha inapoonekana kana kwamba inapingana, lakini Biblia yenyewe ni thabiti, inajisimamia yenyewe na inajithibitisha yenyewe. Mwalimu, tunaambiwa hivi na mwandishi wa lesson, let us be honest and let us be careful. Hebu tupe hekima ya mbinguni katika sehemu hii.
Amina. Nashukuru sana Mwalimu Roki na Mwalimu Naomi, na kwa hakika tumeona kwamba lengo ama kusudi la Mwenyezi Mungu kwetu mwanadamu linabaki kuwa ni lile lile. Due to typist mistakes, kwamba ili neno mtakatifu likapewa mwanadamu ambaye sio mtakatifu, yote yanaweza kuwa yanakingana, lakini ukweli ni kwamba linabaki kuwa ni thabiti na lengo la Mungu kwetu ni lile lile. Mungu ni yule yule ambaye habadiliki, na lile ambaye ameshatimia kusema alibadiliki. Bila shaka pia mwandishi wa lesoni on Monday part ameanza na kuuliza swali ambapo ni swali ambayo litatuongoza katika siku ya leo, na kwa njia gani wengi huwa tunasoma Biblia tukiwa na lengo gani? Hasa tunasoma Biblia tukiwa na kusudi gani? Wengi tumesoma Biblia tukiwa na kusudi letu, ambapo tukapata kupotea na kupata kubadilisha mwelekeo ambao Biblia inajaribu kutuongoza. Kitabu cha Proverbs chapter 2:7 inatuambia nini? Proverbs chapter 2 verse 7 inasema, He layeth up sound wisdom for the righteous, is a buckler to them that walk upright. Ikiwa tutatafuta neno la Bwana, ikiwa tutatafuta ama tutasoma hili neno la Bwana tukiwa na uwazi, tukiwa tuna kusudio la kufundishwa, kusudio la kutaka kujua hasa Mungu anasema nini kulingana katika andiko lake, bila shaka Mungu wetu atapata kujitokeza na atapata kutufungulia yale ambayo yanaonekana kuwa magumu yatakuwa rahisi kwetu. Lakini ikiwa tutasoma hili neno tukiwa na kusudi fulani, tunataka kusaprove ama tunataka kukisana na Biblia, bila shaka hili neno tutapata kuwa litakuwa ngumu. Na tukiwa tunalisoma tukiwa na moyo wazi, bila shaka hata mwandishi ya leseni alikuwa anasema God is pleased with honesty, kwamba Mungu anafurahishwa na anapendezwa na uwazi. If we honestly seek the truth we will find it. Na kama huu ukweli tutautafuta tukiwa na uwazi ndani yetu, bila shaka tutapata kuupata, sababu Mungu anafurahishwa na anaona kweli tunataka kujua. Tusiwe na ile ujuaji, ndio tunaweza kuwa na elimu, tunaweza kuwa na maarifa, lakini wakati tunasoma hili neno, wacha tuende kama wale watoto wadogo ambao wako katika miguuni ya Kristo ambao wanataka kufunzwa. Sio kama tunataka kuenda ikiwa tuko na mind yetu tumekuwa tumefix, tunataka kuonyesha kwamba neno la Mungu linapishana ama linakizana, lakini tuende tukiwa bila shaka tukiwa tunataka kujua na bila shaka tunataka kufunzwa.
Tunaangalia Mwethiopia wakati alikuwa anasoma, bila shaka Mungu aliangalia the determination, the honest part of him which was in him, hata kama hakuwa anaelewa, bila shaka akapata kuongoza mtumishi Petro akaenda kwa Roho mpaka akaenda kumweleza na kumwonyesha nilikuwa nasema nini. Pia katika uwazi, wakati tunapoangalia hili neno huwa tukiwa tunalisoma tukiwa na kusudi letu, litatutoa katika ile ukweli, na bila shaka tukitoka kwa ukweli kurudi kwa ukweli inakuwa ni ngumu, sababu tutakuwa tumezoea shortcuts ama zile njia fupi ambayo sio neno lilikuwa nasema. Pia katika the character of God, kwamba itakuwa ni ngumu kuonyesha kweli tabia ya Mungu ikiwa tunatumia uongo. Tukitumia uongo, bila shaka na Mungu ni ule ule ambaye habadiliki. Mwisho wakati ule mwenye ulikuwa unafunza ataenda kufafanua na kupata kujua ile neno katika njia ya ukweli na apate kuijua katika njia ya upana. Bila shaka ataangalia kwamba aone kumbe tabia ya Mungu ni ile ambayo inakisana. Lakini ikiwa tutakuwa sababu this honesty doesn't come so easily. Ni kitu ambayo una practice with time, ni kitu ambayo unajipea muda, ambayo huo muda sasa ndio utapata kujua na utapata kuyaelewa yale ambaye Mungu alikuwa anasema nini. Na bila shaka at the end of the exercise ama ukimaliza kusoma, bila shaka ile jambo hata kama ni ule ulikuwa unafunza ni mwenye mlikuwa na share na yeye, ikiwa atapata kujua ili neno lilikuwa kulingana na vile ulikuwa umesema, bila shaka ataridhika na kuona kweli tabia ya Mungu ni ile ya ukweli na ile ya uwazi, na kwamba neno lake alidanganyi. Lakini wengi tumelichukua ile neno katika uharaka. Tunataka kuisoma na kufika into conclusion, tupate kuonyesha vile tunalijua, tupate kuonyesha vile tumeelimika. Na bila shaka bila kufanya uthabiti na kufuata ile neno na kulitafuta katika njia ya ukweli, tunapata tunaenda kinyume na vile maandiko inasema. Wacha tuingie katika miguu ya Kristo tukiwa na uwazi. Wacha tuingie katika masomo ya Kristo tukiwa na roho ambayo inataka kusoma, roho ambayo inataka kwamba uelewi, sababu tusiangalie kwamba tuko na digrii ngapi ama tumesoma kiwango gani ama huyu hajasoma, bali tujipende kwa Kristo ambaye ni mwalimu mkuu. Kristo ndiye atapata kufungua, sababu haya maneno vile walimu wenzangu wametangulia kusema ni maneno matakatifu, ni maneno yanatoka kwa Mungu ambaye ni mtakatifu, na bila shaka hatutayaelewa na hatutayainterpret using our own languages, using our own brains, bali tutakuwa ama itafunguliwa kupitia na Roho Mtakatifu ambaye inatoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni mtakatifu. Mungu apate kubariki.
Amen, amen. Mwalimu, nimeona ukisema honestly. Na nataka nikwambie kitu katika hiyo sehemu yako. Unajua hata saizi wewe ukiniangalia hapa na uamue kunitafuta makosa, utayaona.
Amen. Ni kweli.
Unaona huyu binti hapa, ukiamua kumtafuta makosa utayapata. Hata pasta, ukiamua kutafuta makosa kwa pasta utayapata. Lakini ukiamua kwenda katika kusoma Biblia na mawazo yako yamefunguka na uko na ndani ya roho yako unatafuta kumjua Mungu zaidi, kuelimika na kukaribia kwa Mungu zaidi, utaelimika, utakaribia kwa Mungu zaidi.
Amen.
It depends, it all boils down to the intentions that you have for the scriptures. Hata sisi ukitaka kutafuta maandiko ya kupinga hii program ya Facebook tunafanya hapa, unaweza pata. Useme Mungu alisema muende mkahubiri, si mkae mkae chini. Sasa tumeketi chini hapa. You can always get an answer for everything in the scriptures. Point ya mwalimu ni kwamba be honest with your intentions of why you are going to the scriptures. Tunasonga mbele na tunaambiwa ya kwamba let us be humble. Let us be humble. Tukue wanyenyekevu. You cannot deal with the scriptures kwa kiburi na kwa mabishano na kwa mwonekano wa vita. Mungu apendi. Na ndio maana nataka kukusomea andiko moja. Yakobo ama James akaandika akasema hivi katika James chapter 3, chapter 4 verse 6 na kusonga mbele. James akasema hivi from verse 6. But he gives more grace, that is God, where he said, God resists the proud, but gives grace to the humble. So unapoenda kwa Mungu kusoma neno lake na kiburi cha kujionyesha jinsi ulivyodhibitika na ulivyohekimika ama kuelimika katika maandiko, Mungu anakuresist. You know the scripture is very straightforward. He resists the proud. Verse 7 anasema, submit yourself therefore to God, resist the devil and he will flee from you. Tusome tu hiyo part ya kwanza, submit yourself before God. Jinyenyekeze mbele ya Mwenyezi Mungu. So tunaambiwa kwamba when dealing with the scriptures, come to God with humbleness. Second Chronicles, this is our famous verse huwa tunasoma. Second Chronicles chapter 7 verse 14, huwa tunasema ya kwamba kama watu wangu watajinyenyekeza na kuomba, Mungu atasikia maombi yao akiwa wapi? Na atawanyeshea mvua ya Roho Mtakatifu. So being humble when approaching the scriptures is one aspect of any Bible student ambao huwezi kuiacha nyuma. Mwandishi anatuambia hivi, all who will come to the word of God for guidance with ample inquiring minds, determined to know the terms of salvation, will understand what the scriptures are saying. Hiyo ni lugha ngumu. Wote watakaokuja kwa Mungu kwa unyenyekevu, wakiwa na kiu ya kujua ni nini maandiko yanachosema, kwa hakika wataweza kuyaelewa maandiko. Mimi sitaki kuendelea mbele. Unajua ukiongea sana unaharibu point.
Wacha niulize swali.
Uliza swali mwalimu.
Nauliza nani exam wetu? Hiyo humbleness tuitoe kutoka kwa nani? Sababu kuna mfano kwa kila jambo, kuna ule mwenye tunatazama, mwenye anatuonyesha kwamba huu ni mfano wangu. Nani huyo amekuwa ni mfano wetu katika njia ya matembezi ya kunyenyekea? Nani alipata kunyenyekea katika Ukristo ambao tunamfuata? Ndio lesoni pia ipate kutuonyesha ni nani huyu tunaweza kufuata. Mwalimu, nakuuliza tu.
Umeniuliza hata mimi nilikuwa nataka kupeana hiyo kwa mwalimu mwenza ajibu hiyo. Si ni rahisi tu. Ni nani mwalimu wetu? Nani anatufundisha kunyenyekea? Mwalimu, si utupe hiyo jibu.
Asante. Siku zote tuna mfano ambao tunafuata, naye ni Yesu Kristo, na ndiyo maana tunaitwa Wakristo, maana tunamfuata yeye.
Yeye ambaye alikuwa Mungu hakuona kwamba kule kuwa Mungu ni kitu, akajinyenyekeza, akapigwa, akasulubishwa msalabani. Yaani humble suffering king. Na ndio if kama Yesu mwenyewe alikuwa mnyenyekevu, mwanadamu wewe ni nani ambaye siku zako zimehesabiwa katika ulimwengu huu? Daima tunasoma kwa Kristo na tunaambiwa kwamba wacha awe kielelezo kwetu hata katika unyenyekevu, katika kuwa na being honest, na tutaweza kuhekimika. Tunaomba kusonga mbele na ningependa kumkaribisha mwalimu aweze kuzungumzia sehemu ambayo inafuata. Karibu.
Asante. Nayo sehemu ya Wednesday inasema determination and patience. Bado tunaendelea kuangalia jinsi ya kudeal na passages ambazo mtu anaweza kusema ni difficult. Basi kama mafungu ambayo tumeweza kuyapitia yameweza kutuonyesha ni kwamba hizi passages si kwamba eti ni difficult na ni difficult ndio basi. There is solution, and this solution depends on how we handle these passages. And one way of tackling them is by being determined and patient. Through that, definitely you come to a solution of what seems to be difficult. Basi tunahitaji kukuwa na ni uvumilivu, ndio patience. Maana ikiwa leo utasoma Biblia kifungu fulani na labda itakutatiza ama utaweza kushindwa kuelewa, si kwamba ati fungu hilo ulitupilia mbali tu na labda uangazie mengine ambayo yanaonekana kwako rahisi kuyaelewa. Kuna njia ambayo itaweza kukusaidia Kuweza kuelewa mafungu hayo ambayo unafikiri labda ni magumu kuelewa. Na njia mojawapo ambayo itakusaidia ni kuwa determined. You see, hata in other areas of learning, we need to be determined. We really need determination. Even in studies in school, kwa mambo mengine yako ambayo unayafanya, nafikiri determination inasaidia, na ni kweli inasaidia. Maana kama haujitumi, vile tunajituma shuleni, nafikiri ndio lugha naweza kutumia na nafikiri tunaelewa kujituma, unakuwa determined. Hata kazini, when you are determined, at least unaweza kusolve a certain problem which might be having. So those problems need to be solved, and for you to solve them, you need to be determined. So this determination itakufanya ufanye mambo fulani. Na ni yepi? Kwenye kutafsiri Biblia, basi you need to diligently search the scriptures for an answer. Diligently. You won't just read that passage today and forget about it. Maybe usome mengine na we expect maybe ile wanaita revelation itakuja tu hivyo kama haushughuliki. Remember that we have said we should accurately, rightly divide the scriptures. So how right will you be if you are not determined or if you are not diligent in searching the scriptures? So the same way we are patient in doing other things which seem to be taking long. We need that patience even in tackling some of these difficulties in the scripture. So we need, this is very open, by the way, hii inajieleza tu. You need determination in everything. Even in the word of God, you need patience. At times it may take long to solve that particular problem, but believe me, if you are patient enough and if you diligently search the scriptures, you'll find that particular solution. And I think with that, tunaelewa. Mtazamaji, you need to be patient, you need to be determined in everything, and more in the word of God. It's the word of truth. Thank you.
Asante, asante mwalimu. Na unajua lesson inazidi kuwa tamu, ni vile wakati wetu naona unakimbia sana, lakini hata hivyo tutaweza kusonga mbele. Determination. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba Christianity and understanding scriptures ni kama ile kitu tulikuwa tunaita metamorphosis. Unakumbuka?
Metamorphosis.
Yes, metamorphosis.
Kweli nakumbuka.
Mnakumbuka metamorphosis? Inaanza from egg, larva, pupa, adult. Huwezi chukua Biblia saa hizi na uanze kusoma Genesis na all of a sudden umejua all the principles zimefundishwa katika Biblia. Unaanza pole pole, oh, unajua, oh, kumbe ni Mungu aliumba. Oh, na kumbe Mungu aliumba siku sita. Na hii kitu mtu anaita pumziko ni nini? Unaendelea kugrow, unaendelea kuelewa, unafika mahali you grow until you can never grow completely in scriptures. You will never know everything in scriptures. No, you never. Don't deceive that you know everything in scriptures. This is not science. Leo I know this, tomorrow I know. Mimi nilianza hii kanisa niliingia 2009 huko, na mpaka siku ya leo kuna vitu sijui. Na kuna vitu napigianga pasta namuuliza, hey, hii hapa kunaenda aje, hii inamaanisha nini? Na kuna vitu zingine naenda mpaka YouTube, naenda mpaka nasoma cross checking so many books just to understand one thing. Na nimesoma Biblia hii kutoka A mpaka Z na sijawahi elewa kila kitu. So you grow. It's metamorphosis. You grow pole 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 pole, una advance to the next stage. Kwa hivyo you can't give up. You can't give up in understanding the scriptures. If you can give up in your studies in class, then you can also give up in your study of the Bible. If you expect to pass your exams by giving up, then you also expect to understand the Bible by giving up. But if you don't expect the same to happen, then it is the same science in hapa. For you to metamorphose from egg to adult is a process. Mwalimu, si tumalize hii lesson discussion siku ya leo ukituambia mahali ya mwisho scripturally and prayerfully. Karibu.
Asante Mwalimu Roki. Ni kwamba katika kanisa la awali pia walipata changamoto kama zenye tuko nazo ambazo tunaita ni changamoto, na hasa zile ambazo tumeona Kutoka kwa walimu wengine kwamba sio changamoto, ni vile tuna interpret, ni vile sisi tulikuwa na mawazo yetu. Wengi wamepata kuchukua some parts of the Bible verses na wakatengeza kanisa zao, wakainterpret labda kukosoa wengine, lakini hasa hili kanisa la kitambo, kanisa la mitume, wakati walikuwa wanapata changamoto kama hizi, Paulo anatuambia nini? From the book of Acts chapter 17 verse 11 nasema nini? These were more noble than those in Thessalonica, in that they received the word with all readiness of mind and searched the scripture daily whether those things were so. So wakati tunakutana na zile ambazo tunaona kwamba ni ngumu, wakati tunakutana fungu ambazo hatuzielewi, bila shaka tukue na tuchukue mfano wa Watesalonika ambao walipata kuchukua muda na wakapata kuyachambua yale maandiko. Unajua Biblia sometimes inaweza kuwa na changamoto. Tukiangalia katika kitabu cha Isaya chapter 11. So wakati mtu akisoma kitabu cha Isaya chapter 11 verse 1, anza kusoma kwamba "And there shall come forth a rod out of the stem of Jesse, and a branch shall grow out of his roots." Ili fungu ukilisoma ufikie hapo, bila shaka utapata kulielewa linamaanisha nini. Alafu ukienda ya pili, "And the spirit of the Lord shall rest upon him, the spirit of wisdom and understanding, the spirit of counsel and might, the spirit of knowledge and of the fear of the Lord." Sasa unachanganyikiwa zaidi, huyu ni nani? Mpaka ukuje utafute fungu zingine ambazo zitakufungulia lipate kukuonyesha kwamba huyu si mwingine bali ni Yesu Kristo ambaye ametabiriwa kutoka kitabu za nyuma. So from Biblia tunaitumia kufungua maandiko, unatumia maandiko kufungua maandiko mengine, bali usiende nje ya maandiko sababu itakuwa ni ngumu. Alafu mwandishi wa leseni anasema, "It has been said that on our knees we literally look at difficulties from new perspective," kwamba tumejipeana, tunajipeana kwa Mwenyezi Mungu kwamba hatuwezi, lakini katika tukipiga magoti yetu, bila shaka tunaongea na mwenye ambaye alipeana hili neno, na huyu ambaye ni Mungu kupitia Roho Mtakatifu, bila shaka atapata kutufungulia haya maandiko kupitia Roho Mtakatifu. Kwamba mwandishi wa leseni alikuwa anasema kwamba in prayer our motives are laid open, katika ombi, katika maombi, wakati tunamlilia Mungu kwamba hitaji letu tuwa tunalipeana kwa Mwenyezi Mungu, and we can tell God why we want to understand what we read. In prayer we ask God to open our eyes to his word and to give us a willing spirit to follow and practice his truth. Kwamba wakati tunaomba Mungu tunamuonyesha na tunamwambia kwamba kweli hatulielewi. Mungu ambaye huwa anaelewa na ambaye anajua mafikiro zetu, mwenye anajua mafikiro yetu, bila shaka anaelewa kwamba tunataka kujua, tunataka kufunguliwa, na bila shaka yeye ambaye sio mchoyo, yule ambaye anatupenda, anatupea Roho yake Mtakatifu, na yule Roho yake Mtakatifu anapata kuyafungua haya mafungu, atakuelekeza na kuonyesha kwamba hili lilikuwa linamaanisha hivi na hili lilikuwa linamaanisha hivi, kwamba haya yote ambayo tunaita kwamba ni magumu, bila shaka yataonekana kuwa mepesi. Tusiende kwa Biblia tukiwa na nguvu zetu, tusiende kwa Biblia tukitumia akili zetu na uwezo wetu, bali katika njia ya unyenyekevu, vile walimu wengine wametangulia kusema, kwa njia ya kutaka kujua, kwa njia ya kwamba Kristo alijipeana, ambaye alikuwa equal to God, akajipeana na akahesabu kwamba haina haja, akapata kuzaliwa kama mwanadamu, na bali baada ya kuzaliwa kama mwanadamu bado akaendelea mpaka akafa katika kaburini, kwamba ilikuwa ni kifo cha aibu, sababu kupale kutundikwa msalabani haikuwa ni kifo cha tunaweza sema cha matajiri, ilikuwa ni kifo ambaye the outcast, wale ambao walikuwa rejected, Christ was rejected, na akawekwa pale msalabani, akakufa kifo cha aibu, ambaye alikuwa mbinguni anaheshimika, ambaye alikuwa anatembea mahali patakatifu pa Mwenyezi Mungu, akafa kama mwenye dhambi, ili mimi na wewe tupate nini? Wokovu. So sisi pia tukiwa tunaenda katika hili neno with such determination, with such humbleness, with such prayerfully Tukieleza Mungu na tukimuitisha kwamba Mungu kweli tunataka kuelewa jina neno lako linasema nini, bila shaka tutaavoid hizi njia mingi, sababu siku hizi huwa tunahubiri ama tukitumia verses, na those verses tunatumia ni kama tuseme kuna hitaji fulani tunaweka, tunatafuta ni verse gani, hata unaenda as far as Google, ni verse gani inaambatana na lengo lako. So ndio lengo langu lipate kuitimika, natafuta kile fungu ambayo linaenda sambamba na ile hitaji langu. Hilo sio njia ya kutafuta na kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu tuisome, tukuwe na uwazi. Tukuwe na uwazi kwamba kuna yule ambaye alitupenda, na tusipoteze lile elekeo kwamba there is ile message ambayo imeleta Kristo katika ulimwengu, kwamba tuokolewe na tutafute wokovu kupitia njia ya Biblia, na tupate kujua sababu ya mengine hata tuliambiwa tunaweza kosa kuyaelewa mpaka hadi mbinguni wakati tafika, wakati Kristo akituelezea the story of redemption. Sasa ndio itafunguliwa atuelezee ilikuwa namna hii, ilikuwa namna hii, na bila shaka tusikufe moyo, bali tuendelee kusearch, tuendelee kusoma na prayerfully, tukiwa tukijipenda kwa Mwenyezi Mungu, bila shaka Mwenyezi Mungu atapata kuyafungua yale ambayo yanaonekana ni magumu kwetu, yatatusaidia katika njia zetu za Ukristo. God bless you so much.
Amen. Amen. Kuongeza tu kidogo, umesema tuombe, tusome prayerfully. Wacha niseme and don't read selfishly.
Amen.
Na prayerfully ni kurudishe kidogo katika the first general conference in the book of Acts chapter 15. Mitume walipatana na changamoto ya jinsi watakavyoishi na watu wa mataifa ambao wamemkubali Kristo. Walipopambana na shida hiyo, jambo la kwanza alikuwa kurushiana maneno. Walirudi katika nini? Halo walimu, walienda katika maombi. Ndio Mungu, wote walikuja pamoja pale Yerusalemu, wakapiga magoti wakaomba, na ndio wakapata kuwa na suluhu ya jinsi watu wa mataifa watakavyokuwa incorporated katika kanisa. Je, watatahiriwa? Watapitia zile itikadi za Wayahudi zote? Na hivyo wakaweza kupata suluhu na neno la Mungu likaweza kuenea mpaka siku gani? Siku ya leo. Walimu, wakati wetu umeisha na ningependa tufike pale, unless mwalimu uko na jambo la kusema, nikupe tu 1 minute ndio mwalimu atufungie na ombi ya mwisho.
Asante. Ni kwamba vile ambavyo tumeweza kuona, we need to be prayerful even when dealing with all the scriptures. By the way, tunaweza kusema kuna difficult, but I think it is the rest of the scriptures. You need to be prayerful for you to make it, to interpret scriptures well. Remember that our lesson is about how to interpret the scriptures. So prayer is very key, together with the rest. Thank you.
Tuombea mwalimu.
Kabla sijaomba kidogo tu nitamweleza kwamba wakati tunapatana hizi changamoto tukue kama Danieli. Danieli wakati alikumbana na hayo magumu alienda katika maombi, na maombi peke yake ndiyo yatatusaidia katika njia ya kufungua na kulielewa neno la Mungu. Tupate kuomba. Mungu Baba wetu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru sababu wewe ni mwema, unatupenda. Asante kwa wakati ambao umetutengea na asante kwa neno lako ambalo tulipata asubuhi ya leo. Tunakushukuru sababu wewe ni mwema, na program zote ambazo ziko mbele yetu tunaikabidhi mikononi mwako. Asante kwa njia ambayo unaendelea kufungua, na asante kwa yote ambayo tumepata asubuhi ya leo, kwamba tukilitafuta neno lako katika njia ya unyenyekevu, katika njia ya uwazi na katika njia ya maombi, bila shaka tutapata kuyaelewa kupitia neema ambayo inatoka kwako. Baba, tunashukuru sababu ya walimu, tunashukuru sababu ya uongozi wa kanisa hili, pia tunashukuru sababu ya uongozi wa nchi yetu tukiongozwa na Rais wetu Uhuru Kenyatta, pata kumuongoza, pata kulinda ile familia Baba, na Wakenya wote tunakushukuru sababu unaendelea kututendea mema. Baba, endelea kupigania wale ambao wako hospitalini na wale ambao wamefiwa baba na wenzao. Baba, tunakabidhi mikononi mwako, upate kuwazingira na neema yako, wapatie tumaini ambalo linashinda mauti. Soon and very soon. Baba, tunajua unakuja, na wakati unapokuja kuchukua wana wako usitusahau. Samehe dhambi zetu, tunaomba tukiamini katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen.
Asante sana tu walimu kwa participation yenu Nikiwaita wakati mwingine muweze kuitikia mwito. Na msikilizaji ukiwa pale nyumbani, tutaenda break fupi ya na tarudi na kipindi cha mahubiri. Kuwa tayari, program already ushaiona pale katika Facebook page. Mungu awabariki.